Carol Katrue ataacha kunishangaza. She's in the house, ladies and gentlemen. Ambaye amesema yeye ni wife for Miracle Baby. She is a Mugithi singer. Msichana mdogo tu hivi umemwona kwenye interviews za pale online. Ako in the building. I'm loving your voice.
Thank you.
My God. Sauti yako powerful sana. Umeimba kwa tangu ukiwa na umri gani? I saw you are a child celebrity.
Nilianza kuimba nikiwa class 1. Hiyo ni 6 years.
Are you serious? Mama alikuwa anaimba, madada ama nani alikuwa anaimba kwenye familia?
Maybe tuseme shosho na alikuwa anaimba church.
So na wewe akakuinspire ukaanza kuimba kanisa.
Manzi.
Kanisa mlikuwa mnaenda wapi?
Kanisa tulikuwa tunaenda full gospel that time.
Kule ndo nani alikupeleka studio for the first time?
Ni madhe wakiwa na mzai tu.
Nini iliwa convince kwamba now let's take this girl to the studio?
Waliona hiyo ni talent tu naturally cause mtoto wa 6 years ikifikia naandika ngoma ya Kikuyu na ni ngoma ina make sense na ni gospel, hiyo noma.
Hiyo ngoma unaweza tuimbie moja? Tuimbie.
Tutiroaga na mwere na thakame, toroaga bara iria cia kĩro, tũgiginya na gĩra ũthamaki, twatoria tũgatũra na Jesu.
Aro, hallelujah, thank you very much. Hallelujah. DJ, leo ni ile siku. Utajua kisapere by fire by thunder. But unaniambia pia hizi nyimbo zingine za lugha ya Kiswahili unazipiga, tuseme hujarekodi bado.
Hiyo saa sinapiga mabongo nikienda kuperform live huwa napiga. But kuna pia yenye nimeandikiwa na bwanangu.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah, thank you very much.
Pia hiyo ni ya Kiswahili cause ni anakuanga songwriter wangu. Yeah.
Kama hizi mmepiga yeye ndo kaandika kama wewe?
Yeye.
Hiyo Mugithi ndio Miracle Baby ameandika?
Mimi natumika kama chombo.
Asante bwana. Guy. Sasa utatupigia sahi ama hiyo pia tuimbe DJ, let's sing. Akuweke biti.
Anaweza niweke instrumental. Maybe naweza anza na enjoy ya Slay ama dakika moja ya Ruby.
Oh, ala. So biti yoyote ama hizo za kibongo bongo? Ama biti yote?
Hiyo ya bongo bongo yenyewe kuna instrumental yake.
Unayo DJ? Wacha DJ ajipange. DJ leo amevaa ustadhi lakini mambo yanayotokea kwa studio.
Na DJ stoki hapa kazi sijakula pilau. Tunajua leo ni 8.
Caro, lakini Carol Katrue ni nani? Wameshtua Wakenya huko kwa mitandao kwa vitu ambavyo unavizungumza.
Inalingana na maturity ya msee. So mtaendelea tu kustuka juu sasa mtadu.
Carol Katrue ni nani? Tell us, where are you from? Where did you grow up?
Mi nilizaliwa na huko Nakuru. After nimefika tuseme hapo hivyo 13 years tukakuja Nairobi sasa. Sasa since then sasa tumekuwa wakaaji wa Nairobi.
Okay. Katrue ni jina ambalo limetokana na nini?
Jina Katrue nilipatiwa na bwanangu.
Amen.
Yeah.
Yes.
Kulingana na venye mi ni mreal. Mi sitakuja hapa nianze kukuambia mimi hata mi nakwambia venye kuko, ka hutaki kucooperate usonge.
Hautaki kufanya nini?
Ka hutaki kucooperate enda tu.
Unavyosema kwamba bwanangu bwanangu, hivi mlifunga harusi na Peter Miracle Baby?
Inaitwa harusi ya mafefeine.
Eni, hiyo ina maana gani? Ya mafefini ni wapi huko?
Yes, ya kamwiste si ongoje mwitiwe harusi ya kwero hiyo.
Kwa hivyo kwa sasa hivi mnaishi pamoja, mnaishi wote? Tangu lini?
Since okay, tulijuana na Miracle 2018. Na nilikuwa high school ndo nilikuwa namalizia malizia. So tuseme kukaanisha officially ni 2020.
Moja kwa moja kutoka high school hadi kwa Peter Miracle Baby.
Yeah.
Ndio. Ala. So wajua wakati huo watu wakimaliza skuli watu wengi huwa wanadai kwenda college, wengine labda wanataka kuendeleza, people want to continue with the education. Kwako wewe ilikuwaje?
Saa mi unajua ninakuanga na passion ya vitu mbili. Kukuwa host either kwa TV ama kwa radio na pia music. So mi nilihave kudeal na vitu napenda. Sitaenda huko nisomee udaktari alafu niko na hasira niko.
Kwani unakuwaga na hasira?
Si ni kusema tu example.
Lakini si ati una hasira ama nini. So how did you meet Miracle Baby?
Actually ni namba niliitisha. Audacity nakuanga nayo nyingine imeenda shule.
Uliitisha namba?
Na si kutoka kwake. Nilienda kuperform.
So kulikuwa na hiyo time alikuwa anafanya Central Comedy. So nikaona msee mmoja wanapiganga na yeye, nikamuuliza, "Uko na namba ya Miracle?" Kaniambia, "Hiyo namba niko nayo, lakini hata nikikupatia haiwezi rudisha message."
No, ngoja kitambo uitishe namba, umemuona amekunice.
Ameninice akiwa kwa TV, ni Morasta.
Thank you.
Yes.
Asante sana. Hey!
So mimi nayo namba nikamwambia hata kama arudishangi, uwe leta namba nikae nayo kwa simu.
Yes.
Nikapewa. So that time nilikuwa nimetoka interview ya TV. Unajua hiyo time nilikuwa naimba sasa gospel. Na nilikuwa nafanywa interview kwa ile TV, pia yeye ana hosting Inooro, una get? So mi nikamtext nikamwambia ni aje, ni Karo. Sasa nilikuwa nangoja nikulishwa mabluti, kakarudisha Karo kuzo yangu. Nikamwambia zi mi naimbanga na nikamuelezea nilikuwa interview nini nini. Sikutoka hapo tukaanza kuongea saa tukiwa mabeshte. Sasa since then kikienda hivyo kikienda hivyo huwa.
Hivo.
Oh.
Oguo. Kwa hivyo tuseme kwamba wewe ulimkatia Peter.
He, sikumkatia.
Ah ah.
I shot my shot but sikuonyeshana direct. Pia mimi nilikuwa na ringa.
Unasema wewe uli shoot shot yako uko mbele mbele kikaenda kikieleweka ikaninio.
Kikajiweka.
So you when did you, hiyo nilikuwa ni 2018.
2018.
Nilikuwa naangalia interview fulani na ukasema ya kwamba wakati alipokuwa anaumwa mara ya kwanza mlimhost kwenu kwa mama yako.
Yeah.
Tell me about that.
So after tukiongeongea hiyo time tukiwa mabeshte, hata tukuwa tumemeet. Alikuwa ananiambia naumwa na tumbo, naumwa na tumbo. Na cause mi ni nakuanga na ulcers, I thought ni ulcers zinamsumbua. So mi namrecommend meza hii dawa, meza hii dawa. So day moja tu nikamtext nikaona jingia online na imefika saa 5 mchana. Na ikwangi usual akuwa hiyo time ako online. So kucall alikuwa mteja, nikacall sasa mother in law. Akaniambia hapana, hata Peter ashapelekwa operation room, amepatikana ako na growth na ako hosi.
We?
Nikachizi nikaenda huko mbio mbio. So hiyo ndio ilikuwa day ya kwanza kumeet na Peter akiwa hosi. Actually ilikuwa risky cause unaona hiyo dawa wase wanaekango wakiwa hiyo room ya ukumbukangi vitu.
Yeah.
So tunaenda tunaongea ongea, anapoteza fahamu, anaanza kuniambia vitu zingine.
Mtu ana blab.
So niko like sasa Mungu umponye tena sasa achizi. Unaget? Nilikuwa nimeshtuka. So after ametoka hosi nikaenda nikaambia mother in law, cause mother wetu ameundergo hizo masurgery mob mob, anaweza come home akakaange ndio hadi apatiwe vitu zenye zitamuongezea damu juu alikuwa amelose damu mob. So akakuja akakaa 2 months
Huo wakati anakaa kama nani? Unajua sielewi huyo.
kama beshte lakini fiancé.
Wacha. Alikuwa ashakuproposia?
Sasa si ungoje.
Si ujere, dokejere.
He? Ona ngari ya miradi twaragwo ihenya ũguo.
Jera.
Rĩu ĩ, after sasa tumekaakaa pia yeye alikuwa na ile uoga. Msimuone hivyo anakuanga shy.
Huyu mmoja.
He?
Haya,
Sami ni ile kila mtu ako isa, lakini mi ni ile niko na kiburi, siwezi sema wa kwanza. So after amepona, tukiwa tu tumekaa hivyo, hiyo time ni time yenye kulikuwa kumetokea kaka senka wa mlambezo wa mnyonyezi. Nikamwambia juu unakaanga kurap rap, na unajua hiyo time alikuwa ametoa tu nyimbo but hatukuwa tumesikika. Nikamwambia unaweza piga ngoma uandike, title ilikuwa wa mlambezo wa mnyonyezi. Akaandika. Kuandika mistari still juu alikuwa anaenda hiyo job yake saa to. So saa to moja akatokea, unajua anatokeanga saa 6 za usiku.
Kwa hiyo show.
Yeah. So venye alikuja nikimfungulia gate, apendi nikiwa na makucha. So alikuwa anashinda akiniambia nitakukata hizo makucha. So mi after nimemfungulia gate nikipanda stairs akanishika mkono. Nikadhani ni kucha nataka kunikata. Mjamaa akatoa pete.
Wapi wacha. Yeha, iko wapi?
Ndareire.
Uliuza?
Nilikula.
Kwani ilikuwa pete aina gani hiyo?
Ilikuwa gold.
Ulikula kwa kuuza?
Nilikuwa nimejam nika.
Ngoja telo. Hapo Vitu hatuelekane tu. Pete uliingejiwa iko wapi?
Pete niliengejiwa nikatafuna na meno.
Anaitwa Carol Katrue, mwenyewe yuwaimba. Watu wanasema umemkalia Peter. Hivyo ndo watu wanasema, especially kwa zile interview watu wameziona pale online. We ni mkali sana. Simu yake ni ukweli unakaa nayo, mimi nilipiga ukashika.
Sasa si bwana ni wangu.
Ndio.
Nafanya venye nataka na yeye. Na angekuwa naona namkalia, sijamdhimideri anadhimiti, as I said, anaweza toka aende. So mkiona amebaki, mjue ako fiti na mimi. Yes.
Wewe ndio we. Haya. Angalia, Caro, pia kuna issue ingine ambayo watu wataelewa. Peter ako na baby mama. Wewe unaniambia mlikutana 2018. Leo ni 2022.
Tuko 22.
Hapa katikati watoto ni wengi. Watu wanashangaa.
Nguvu ako nayo.
Ndio.
Proper.
Can I get water? I'm thirsty. Hizo story tunapiga, alafu pia tueleze ameonekana akiwa Peter anaye wanaimba Mugithi. Tutarajie kwamba mtaimba hizi ngoma zingine za Kiswahili bado tu mkiwa mna collaborate.
Yeah.
Channel ya YouTube mmefungua yote?
Tushafungua, inaitwa actually yenye tumepost hizo nyimbo inaitwa Miracle and Katrue. But sasa tunafungua ingine ya skits.
Okay.
Sasa tutaita Miracle and Katrue skits.
Okay.
Yeah.
Watu wanaweza kuchukulia pia ni risk hiyo kwamba mnafungua channel moja. Je, in case mkikosana?
Hatuwezi. Hatuwezi. Hiyo nayo. Mtaongoja.
Kuachana na kukosana?
Ah, hiyo bad. Hata tukikosana hakuna mahali tunaachana. Huh?
Carol Katrue. No, you are amazing. Unaimba vizuri. Hiyo ni Sikomi ya Diamond. Hapo nyuma umeimba Alele ya Ruby.
Yeah. Yeah, Ruby.
Mbona wewe mwenyewe hurekodi zako za Kiswahili?
Nitazirecord. Mnipe time, take me soul.
Ala. Kwa nini you preferred Mugithi to contemporary African music?
You know, mi na fit kuote. Yeah. Naweza imba gospel, naweza imba mugithi, naweza imba.
Lakini ile ilikufanya urekodi Mugithi kwanza ni nini?
Ni passion na pia I took advice from my husband.
Ala. Hasbe alisemaje? Hasbe alisema?
Alinishow uko na sauti na ninaandikianga wasanii wengine mangoma za Kikuyu, siwache nikuandikie moja utry.
Okay.
Yeah.
No, wait a minute. It's not you uliyemuintroduce kwa Mugithi?
Mimi sasa ndio nilimuintroduce kuimba, but yeye ni songwriter.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mimi ni vocalist. Yeah.
Kwa nini ulitoka kwenye gospel? Kwa sababu ukiwa mdogo ulikuwa unaimba gospel mpaka miaka mingapi ndio ukaacha?
Niliacha nikiwa class 8 ama class 8.
Class 8. Na hii ni kuanzia huko class 1. Nini ilichosababisha? Labda kuna wale watu wanataka kujua.
Ni maheta tu yani.
Ala.
Nilikuwa kadogo, then una get sauti pia ilikuwa tu fiti. Then day moja venye kuna ngoma nilitoa ikaanza kuendaenda. Msanii mmoja mwanaume mzima ako na akili tano, kaenda akalipa DJ kwa radio akamwambia ukiwahi chezea huyo mtoto wimbo, huh? Utaniambia ni nini umekosa, kaa ni pesa umekosa uniambie nikutumie, lakini huyo msichana usimchezee wimbo.
Huyu mtu unamjua?
Namjua, ni venye tu siwezi taka kumwanika, ataonekana ataanza kupatiwa makamisi tu bure.
Ni msanii mkubwa. Mkubwa sana ambaye tunamjua sote hata sisi huku.
Yeah.
Wacha. So hiyo ilikufanya uache muziki?
Iliniudhi, ikaniuma, ikanikasirisha, nikaachana nayo, nikaona acha nimwachie basi.
Uka switch sasa kwa kwingine.
Nikakuja huku kwingine.
Sasa dadangu, hapo kuna kitu tuna hiyo story ya bibi mama hapo ndo sijaelewa. Hao watoto Peter amekuwa akipata, we bado ukiwa demu wake?
Si hiyo saa nilikuwa shule. Si mimi nilimpatia weyadhi.
Oh. Okay, where the needle?
Weyadhi, si freedom.
Okay, okay.
But as long as tutakuwa na yeye, nilimwambia afanye chenye unataka, lakini as long as tutakuwa na wewe jibambe.
Wewe huna shida hapo kwamba ako na wanawake wengine kule, alikuwa akina na wanawake wengine?
Kwa nini? Kwa nini? Si ni mwanaume tu kama wale wengine. Kwani kuwa ameua?
Ndio.
Yeah.
DJ ni una swali DJ kwani?
Eh? Kuna mwingine kama yeye.
Ah, no. Hakuna mwingine kai.
Kuna wale wataona ni kama unajidunisha hadhi yako kama mwanamke.
Kutolerate vitu kama vile kwamba mwanaume kucheat?
Si kutolerate, sinaongelelea about that time. Saizi akiweza cheat, sasa hiyo ni police case sasa.
Okay. All right. Hiyo time sababu wewe
Hiyo time kwa sababu tuko tunakaanisha, we do chenye unadai. Lakini mimi sasa tukianza kukaanisha, noma.
Issue zimetokana na baby mama wanasema unawatukana mno.
Sasa si mtu ajihang. Sasa unaenda unanitusi wa kwanza alafu unakuja unaanza kulialia kwa social media nimekutusi. Hata waganga wa behaving hivyo by the way. Juu udem tunabonga fiti, alafu anajikoroga kanaenda tu interview, ameenda saizi sijui 6. Na zile vitu anaongea ni different. Mara mtoto ako 2 years, mara tena ana turn 3 years, mara ana turn 2 years. Mara simtumiangi pesa, nilimtumianga once 500, mara nilikuanga namtumia, so huyo ni nani?
Kwa nini huyu baby mama ambaye analeta shida ni mmoja? Ni mmoja tu.
Mwenye analeta ni moja na wako 10, so wengine 9 juu.
Ni ukweli, unajua umekuwa ukisema hiyo ni nini, unaona ni kama una exaggerate.
Sasa ni exajo mbona? Ni exajo mbona? Sasa tutume pesa kutoka kuko.
But do you see the Peter sees the kids?
Yeah.
Okay. Hii interview nafikiri tutaongea na Peter leo.
Aha.
Unajua lazima tuulize ruhusa kwa manager.
Wacheni nifikirie.
Maanake niliangalia interview ukasema wewe ndio manager wake. Wewe ndio manager wake na yeye wewe ndio.
Na yeye ndo manager wangu. So hata hivyo mnasema mkimpigia ni mimi nashika, mkitaka kuongea na yeye mpigieni na yangu.
Kwa hivyo kama nataka kuongea na wewe DJ, kama unataka namba ya Katrue, unataka nikupatie?
Utaongea na Peter.
DJ, nikupatie namba ya Katrue.
Hii confidence level. Speak your level.
Yes, I'm hanging out with Yes, so umesema nataka kuwa presenter.
Carol Katrue.
This is it.
Manze.
Uko auditions.
Yeah. Walai.
Yes, uko auditions sahi.
Ni wa hype kiasi.
Twende.
Manze sino. So guys, we're chilling out with
Hey, Jesus.
Saiki yangu labda nipatie studio yangu peke yangu.
Wacha kuja chini. Kuja chini.
Kamwelile walie.
Hey! Carol Katrue uimba, by the way, uimba Mugithi, labda umemsikia na mme wake. Maanake anasema ni mme wake. Harusi umesema tutarajie lini?
Harusi tunayo, mngoje. Mwambiwe date. Kwanza cha kwanza ni nifanyiwe rorasho, ashapeleka vitu half.
Ah, kweli?
Sasa nikisema msingoje tuachane, hatuachani.
Kuachana na mwachani. Rorasho nayo unasema mali ameitishwa ashapeleka half.
Half.
Bado apeleke half ingine hiyo.
Sasa hiyo occasionally try it occasionally.
Tafadhali niitwe.
Lazima.
Tuko mbele pamoja. Unaimba kuhusu wa babas.
Nilikuwa nataka baba lakini nikaona otherwise. Nikafikiria otherwise.
Githuri Githee ni kuhusu wa babas. Waeleze mwananchi naongea kuhusu nini? Mimi nimeelewa kidogo.
Okay, nilikuwa nimefikiria kutafuta wababa. Nikaona ile pressure ninapeanga watu nitaua mzee wenyewe akiwa 70 years.
Nini ilikuwa inatokea mpaka ukafikiria Githuri Githee?
Kusota man. Kusota is real.
Shida za hapa na pale.
Manze.
Wanakufuata wa baba hata wakijua kwamba uko unapita.
Wausumbua, lakini unajua kuna ile dose. Hata hospitali akosangi dose ya naget.
Apart from wababa, wanaume wengine wanakukatia.
Hakukosangi venye tu wanasumbuanga fita wangu.
We, tueleze hiyo. Peter anakatiwa sana.
The reason why nili have kukaa na simu those kangi nayo every time. Unapata mtu na text Peter, wengine hadi wanatuma video zingine na picha. Uf!
Hey.
Unaweza ona utapike.
No way.
Sasa ni ile ni mimi nazihandle. Nikiona okay, sijui niite utakataka. Okay, nikiona vitu kaa hizo na deal na huo mse. That's why nili have kuchukua.
Unadilaje naye?
Sasa utaniambia vizuri una nini unataka kutuonyesha yenye sisi hatuna. Hiyo nao mtu ana havingi kuexplain.
Oh. Oh.
Paragraph kaa 5 hivyo.
Yes. Ndio. Kwa hivyo na mademu wanatuma nao mapicha, messages za mapenzi kwa Peter.
So that's why nili have kusema ni mimi niko na simu na ichukuanga once in a while.
Oh, si saa zote.
Hapana, si akiniambia kuna huyu na huyu anasumbua, kuna huyu anasema hivi na namwambia leta.
We?
Na deal now personal.
Carol Katrue ndo tuko naye kwenye studio. Ni mke wa Miracle Baby, but she is an artist. Yani yeye ni msanii, hizo ngoma unasikia tunapiga ni zake. And anasema kwamba pia mnaingia kwenye skits.
Tunaingia kwa hizo, hata zilikuwa zimeanza kupostiwa kwa IG ya Miracle, Peter Miracle Baby IG. Tulikuwa tumeanza kupost hizo short short, though sasa tunaanza sasa on YouTube.
Zile unampaka makeup.
To make up.
Peter alikuwa juzi, kulikuwa na kwenye mtandao akaa hasikii vizuri, kulikuwa na message hata ilikuwa ni message kwenye page yake.
Yeah.
I remember I spoke about that story on these airwaves. Anaendeleaje kwa sasa hivi?
Saizi ako better comparing to venye alikuwa before. Ako better. Cause venye alikuwa, then tukaenda hosi fulani wakaanza kutuweka uoga, afanyiwe operation na kama afanyiwi atakufa.
Oh, really?
Juu tulikataa, ya, juu tulisema ai, acha kwanza tuangalie angalie tujue tukienda hosi different kama tutaambiwa the same thing.
Nini ilikuwa inamsumbua?
2018 ndio afanyiwe operation, alikuwa na growth kwa intestines. So tukaenda hosi ya kwanza Uhai Neema, akapigwa picha, akaambiwa ako na obstruction ya intestine, kuna vitu zina block. So tukarifaiwa Nazareth. So kufika huko akaanza kuambiwa afanyiwe operation nini nini, wakamweka hadi hizo lines, admitiwe 2 days, then tukasema kwanza hatuta choose kufanya operation, wacha tuende hosi ingine, wakipiga the same same hiyo x-ray picture waseme ana need kufanyiwa operation, hiyo sawa. So tukaenda Lakeview Hospital iko Naivasha, akaenda akaekwa maji 2 days, ndio akipigwa hiyo picha tena ikue tumbo haina kitu, hakuwa anakula for 2 days, alikuwa anaekwa hiyo maji.
Okay.
So after amepigwa picha tena alionekana ni mara tu imejikunja tu kiasi na kuna vitu zimeblock but si growth, but huko kwingine tulikuwa tunaambiwa ni growth na ana need kufanyia operation na asipofanyiwa atakufa.
Okay.
I get? So huko alikatwa tu kiasi comparing to last time. Last time amekatwa place kubwa. So saizi alikatwa tu kiasi, zikarudishanishwa form na akapatiwa sasa madawa za kutoa hiyo obstruction iko, but si growth.
Okay. Okay. So right now he anakuwa kwenye madawa ama kuna
Ako under medication, kuna dawa na meza na once in a while anaendea drips.
Okay.
Yeah.
Okay, we wish him quick recovery.
Thank you.
Sasa tukirudi kwa mambo ambayo yako pale mtandaoni. Juzi ni kuangalia kwa interview unawaambia wasichana wakipewa P2 wakunywe, wasiende kununua chips.
Wasienda kukula chipo.
Na hii ilitokana na yule anaitwa Tash, ni baby mama wa Peter ambaye alikuwa wewe uliamua nani hiyo maneno ya hiyo ya kwamba alipewa dawa ya P2 amezi?
Yeah. Si lazima niulize bwanangu. Mi najua bwanangu vizuri. I get? Hata hao mademo wote, si eti hata wao ati ni venye wako on the right track. Ni ile msee, unaona ile tu kudate tu year for fun. Na anakuambia mi siko ready kusettle. So wewe kama itakubidi tu ni nini nini, unaelewa, umeze pitu na get. So madem si ni celeb, wanakataa kumeza. Wao ndio washike mimba. So hata ndio wafike 10 ni ile tu una get ile ati mna date tu kiasi, msee ashajishikisha mimba. Juu anajiambia akishika ball watakanisha.
Hey, watu wanasema kwamba wewe unaongea wanawake wenzako vibaya kwa sababu wewe tu halijakukuta, wewe bado haijakukuta.
Sasa alija nikuta. Unajua kuna kitu watu wana misunderstand. Siongelelei wasichana. Specifically naongelelea huo Tash Baby na mademo wenye wanaduka yeye.
Okay.
Hatukatai kuna wengi ni masingle mom na situation yao ilikuwa serious. Yaani ni ile msee amekwambia mmeoana, then after amekaanisha kaa 5 years then anakuacha. Hiyo ndio serious. Na hao siko against wao. Lakini wewe mna date aje 2 months na unajishikisha mimba? Kwani wewe ni nani?
Lakini si mimba hutokea tu.
Si alikula chipo pesa ya pitu? Kwani akula chipo? Unajua kuna kitu, mimi hata kitu inaniuma ni kukula chipo.
Wewe alikwambia nani alimuona kila nani alimuona akikula?
Ai, but angekula githeri na avocado man.
Jamaa. Carol Katrue, achana na sisi. Ulimuona akikula pitu wewe?
Aya, aya, si wanaambia sasa mabeste wao.
Okay.
Ana wako like, ha, mimi nilipatiwa pesa ya pitu nikakula chipo, mi sasa hizi niko na ball ya Miracle. Una get? Sasa ni kitu najitungia.
Okay. Oh, ni story ziko.
Ni kitu iko.
Wewe mwenyewe unapanga kupata mtoto na Peter lini?
Mi niko na mtoto.
Uko na mtoto?
Yeah.
Mko na mtoto mlipata lini?
Yeah.
DJ habari uko nayo?
Si
Ama kila ama
ni venye hatutakai kumuexpose.
niambie ulimpata lini basi?
Si 2020.
Ukweli? Anaitwa nani?
Anaitwa Chronics Mwangi.
Nema.
Hindi. Riu ndakehenania na mwana riu ndakeia wa uhenani.
Doke nione, eko wapi? Nionyeshe tu mimi.
Peter,
Mimi tu. Mimi tu sitaonesha dunia.
nitakutumia. Ndakuonyesha.
Nione.
Hata ukiangalia kwa IG stories zangu si nilieka kako. Anika cute. Ai ai.
Nilisikia ukisema bwana wako anatoa watu.
Anatonga breed zingine moto. We, usicheze.
I died by the way.
We, hapo na hapo amebarikiwa.
So uko step mom wa watoto 10.
Manze.
How does that feel?
Siko tu fiti, unajua watu hiyo hawana shida. Sa shida ni wa madhe. Sa hawa wengine tunakopingi cause msee aleti mdomo. Mi sana nachukianga ukileta mdomo.
Watu wanasema Caro unajiwekea stress nyingi na you're very young. You're only at 21.
Sasa stress kivipi? Unajua sasa mimi ingekuwa ni mimi naendanga naanza kwa social media. Nyinyi mababy mama nyinyi wajinga, hiyo inaelewekana. Ni mimi najiletea stress. Sasa mtu anakufuatisha mambo, umekaa tu vizuri, tunawatch hapo cartoon kwa nyumba. By the way, sisi tunawatchingi cartoon.
Oh.
Tukiwatch sisi cartoon zetu, ukiingia hivi ati online unakuta una trend na hadi kitu una trend nao ni ufala. Kuta msichana analia hapo na jina yako. Tafute sympathy na kajina.
Mimi jamani, mimi nimeishiwa maswali. Mna maswali?
Kweli.
Mbona maswali?
Unajua yeye hao ndio wanafanya mbaya. Udem, bidhaa ni clout anatafuta. Kaka, huyo mpatieni tu jina.
Lakini ukweli wa mambo anawahudumia watoto Miracle Baby.
Si ndio? Mbona hao wengine 9 hawakuji kuteta? Sijiulize tu hiyo simple question. Mbona tu ni huyu msanii anakuja kuteta huku hivi? Kitupatuma mdomo. Last time kama ulisikiza interview zake, aliulizwa at the end of the show, unaweza taka kuambiaje Miracle and Katrue? They are just a trash. They are. Sasa hizi kama advice hiyo na tusichana, enda uongee ukilia ndio watu waone, you're talking the truth na unataka sympathy. Sasa hizi unasikia venye kanajiongelesha poa, nisaidieni tu. Nilimwambia leta mtoto kama amekushinda kulea. Si tunakutumianga pesa, unaona sio enough, leta mtoto. Sasa ati ana exaggerate, ati nilimwambia, ati nimemwambia ati ni alete mtoto nimpeleke.
Upeleke children's home, hivyo ndo alisema.
Sasa children's home kwani iko ni kitu ingine? Hata huyu mtoto ni wa Lorenzo. Mimi huyu mtoto si wa Peter. Kama ulisikiza interview yake, hadi huyo Lorenzo alikuwa on call. Anamwambia huyu mtoto akizaliwa day ya kwanza ni mimi nilikuwa hapo na nikamhold wa kwanza. All that time nimekuwa nikijua huyu mtoto ni wangu. How comes nasikia kuna Miracle Baby? Miracle Baby ni nani?
Oh,
Sasa yeah. So angalia hiyo interview. Wakiwa sijui na Slim T, sijui na tumbili tutatu, simjui vizuri jina.
Hivi vitu vya mitandaoni, unajua Peter ameajiriwa kwenye kampuni, si ndio? Ameajiriwa katika moja wapo wa kampuni. Haimharibii kazi. Hivi malumbano ya saa zote, msichana anasema hivi, kunakuwa na haya.
Haiwezi muharibia juu sasa as long as hawaendi kutampa na kazi yake hapo, na hawaharibii nini jina hiyo huko kwenye anafanya kazi. Sasa hiyo haiwezi. Na tena kelele za chura hazizuiangi ng'ombe kunywa maji.
Yeni.
Yeni.
Haya.
Yeah.
Na Alice ananicheka ananiambia for once you have no questions. Umesema ukweli kabisa. For once I am flabbergasted. Huyo mrembo ako legit. Tunataka kama hawa. Titus Rotu anasema hivyo. Man Walter anasema, hey, huyo mdemu ni kiburi lakini ako right. Ndoa yake. Anasema kiburi iko lakini nini? Ako right. Huyo I say anakaa Taliban. Huo ni ujumbe wa Triza. I'm loving the show. Collins anasema hayo kwenye hii Facebook Live. Alex anasema, Alex ako kama mimi, amesema I'm speechless. Mwende show iko juu sana. Leo Mwende wa huyu wa leo anaongea sana, although tunataka kama hawa. Danina anasema hivyo kwenye live Facebook. Katrue ndio my type. Huyu ni nani mwingine? Huyu ni Dodios. Anasema Katrue hiyo breed yake si wengi hapa Kenya breed.
Hii bell ilisha.
Imesha ilikuja moja. Ilikuja moja.
Haya, nimeachia Mungu. Amesema hivyo. Confidence yake iko another level. Farida huyo kwenye live Facebook. Yaani umewashtua watu. Comments ni nyingi, I'm so sure when people are listening to you. Kuna wale wana hate, kuna wale ambao pia wanapenda. Kwa upande wako wale ambao wana hate, unawachukulia hizo comments zao unazichukulia vipi?
Sana zichukuliaje aje? Unajua mimi for one, sijui kaa ni juu mi ni don't care excess. Mi sidhani kuna matusi naweza ona kubwa. Mi hata kuja
Kwani umekuwa hivi tangu ukiwa mtoto mdogo?
Ni kitu niko nimeadapt. Unajua ndio nipate ulcers nikiwa hapo class 1. Ai, hata si class 1, tuseme nursery.
Hey, jamani.
Nilikuwa tule tutoto twa kunyamaza. Venye nilipata ulcers hapo class 6, class 5, nikaona nitadedi ati juu ya kujiwekea stress za watu. Hata uongeaje, mi hakuna kitu inanistuanga. Mi sijui nini naonanga kubwa. Juu na mi nikiamua ni kukurudishia, sitaki mtu aende ICU bure. Sitaki. Hiyo sitaki.
Wewe ni wangapi kwenu? Wa kwanza?
Mi ni wanne na tuko mademu watano.
Wewe ni wanne. Unasema shule ulikuwa prefect head girl, prefect head girl.
Yeah. Hiyo nayo ni kitu iko.
Tuchukue simu. Wacha tuchukue simu. Tuchukue simu sasa, tutafanyaje sasa? Wewe kama manager utamruhusu Peter afanye lini interview sasa?
Hiyo nitamleta hata apone kwanza.
Sawa, thank you. Ni tutasema hivyo.
Karibu.
Sami Karane anasema Twitter wa huyo asimame Nairobi Women Rep. Nimemwogopa sana.
Hiyo nayo nitasimama. By then naanza kutetea wanaume.
Niliona ukisema wewe unatetea wanaume.
Manze, wanaume wanasuffer on a serious note. Si ati sitetei madem na niko against madem. Madem pia,
Ah, Jesus, tuko hewani.
but
Hapa hatusemagi.
Finally.
Hatuwezi sema hivyo hapa. Ting! Ehe.
So anyway, maboy wanasuffer sana manze. Cause unapata msee ati juu tu umepush na dem, na yeye mwenyewe dem anajijua vitu zenye anafanyanga. Then akipata bola na kuwekelea ni yako hata kama si yako, just because mlikuwa in a relationship na yeye, una get? Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, wanaume kenye nafanya ni watetee. Wanaume wengi sasa kama ni maceleb, juu sana sana ni maceleb wanaingiliwa cause sijaisikia scandal ya mtu wa mjengo ati kumesemekana amekataa kuchukua responsibilities za mtoto.
Ziko ni vile hatuwezi weka hewani, ziko irrelevant.
You get, but zao si sana, unaona huwezi kuja kuharibia mtu wa mjengo jina. You get? But juu msee ni celeb. Na unajua the reason why hata wasee wanauliza mbona Peter ananyamazia hii story, mbona nini na hii address.
Mbona haongei?
Udem amecall day ingine anasema anataka kuongea na Peter, nikamwambia okay, ongea. Ashaanza kuongea vibaya, ametupa mdomo, ametupa mdomo hadi Peter ako like okay, sasa hata huyu ndio mnanipatia niongee, hataki kusikia. So ikifikia ati point ati jamaa anaenda kuargue na dem ati kwa social media, jamaa ndiye ataonekana yeye ni loser juu wasee wanakuanga ati ile sympathy for ladies. Juu hadi Men's Day inakuanga bado the same day ya toilet day, una get? But wanawake tumepatiwa cheo ingine, tuko na Women's Day, tuko na anga Valentine, bado ni sisi tunafaa tupelekwe out. But wanaume, manzi hapana.
Watu wanasema unafanya hivi kwa sababu wewe haijakutokea.
Sasa ijanitokea, si walinipea tena miaka 5 na zimeisha, tujaachana, wakaniambia ningoje nizae, niko na mtoto. Sasa nini ingine wanataka?
Viemoshie.
Kei nyino keni.
Waambie watu wa follow wapi wewe, Twitter, YouTube.
Wasee watu follow. Wasee watu follow me, IG yangu ni Caro_Katrue na Peter ni Peter Miracle Baby. Na YouTube ni Miracle and Katrue. Na naweza taka kupita na watu wawili watatu.
Todhie.
Kuna Remy.
You get the risk, yeah?
Haya, kuna Guka Double kana Baba Kange na Doa Makara na Mama Kange locked from Ngong. Kuna Nesh, Marian Martin, my mom, Messi Roski, my sis, Boss Nana, my boss akiwa London na Serian sis yangu, Tracy my sis, Danoiti my cameraman, kama Waraha Keburo na Kange mwenyewe. Na pia kuna my mother-in-law na my father-in-law, wote nawapenda mwa, na my dad akiwa uko kwenye kazi.
Tuko mbele pamoja.